Ya pili kwa ubora kwenye bara la Afrika, Wydad amekaa. ASEC tunashindwa nini kumfunga nyumbani kwake? Mwezi wa tatu tunakwenda kuongoza kundi na tunakuwa kinara wa kundi katika klabu bingwa barani Afrika.
Eh bana, hii unanipa exclusive wewe.
Nakupa, nakwambia ukweli brother, katika timu bora Afrika Simba Sports ni klabu ya saba kwa ubora katika bara la Afrika. Timu iliyofungwa hapa leo ni klabu ya pili kwa ubora katika bara la Afrika. Nyinyi Simba mnazungumza. Ngoja nikupe story ndogo.
Nipe story.
Kwa bahati nzuri katika watu waliokwenda Morocco na timu ya taifa ni mimi. Na ndio maana nilikwenda kugeni kuona kwamba ukubwa wa Simba ni kubwa zaidi tofauti na Watanzania tunavyofanyaje? Tunavyochukua. Nafika pale namkuta mlinzi wa uwanja Mwarabu. Ananiuliza umetoka Tanzania, namwambia ndio. Unaijua Simba? Nikamwambia katika mafansi wa Simba mimi mwenyewe ni fans wa Simba. Akasema Simba is a big team.
Hiyo Morocco hiyo.
Morocco brother. Morocco ana bunduki yake na radio call. Anasema Simba is a big team.
Kisugu sio tupange hivi.
No, brother. Kwa hiyo nilikuwa na kuonyesha namna ambavyo ubora wa Simba jinsi ulivyo. Na ndio maana wana Simba sasa hivi wanabaki kwenye dua na sala kuhakikisha kwamba Simba inakwenda kufanya nini vizuri. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda Morocco, na bahati nzuri tunakwenda mwezi wa pili, dirisha la usajili lishakuwa lishafunguliwa, Benchika ameshakuwa amefanya mambo yake, mashine nyingine zishakuwa zimeongezwa, tunakwenda na slogan nguvu moja, tunakwenda kuchukua point 3 kwa ASEC Mimosas ya Morocco na Ivory Coast.
Kwani